Umma unahitajia ilmu, innamal ilmu bittaallum, hakika si vingine, elimu ni kwa kusoma.
Kisha jambo la sita, jambo la tano, addu'a lahum wal istighfar. Jambo la sita, ash-shahadatu lahum bil janna, kushuhudia kwamba wao ni watu wa peponi. Mtume sallam aliposema kuhusiana na watu wa Badr, i'malu faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakavyofanya, kwamba Allah anasema fanyeni mtakavyofanya, nimeshawasamehe. Kwa hivyo jambo la sita, ash-shahadatu lahum bil janna, kushuhudia kwamba wao wote kwa ujumla ni watu wa peponi, wote kwa ujumla, pasi na kumvua fulani wala fulani, wote kwa ujumla. Jambo la saba, as-sukutu amma shajara bainahum, kunyamaza kwa yale yaliyotokezea baina yao. Mtu asianze kuingia kwa masahaba akaanza kumtia dosari Muawiya au akamtia dosari Ali ibn Abi Talib au Abu Bakar na mfano wake. As-sukutu amma shajara bainahum, kunyamaza kwa ile fitna iliyotokezea kwa wao, mizozo iliyotokezea kwa wao. Anasema Al-Qahtani, da ma jara baina as-sahabati fi al-wagha bisuyufihim yawma iltaqa al-jam'an faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fi al-hashr marhuman. Al-Qahtani anasema yawache ma jara baina as-sahaba, yale yaliyotokezea kwa masahaba fil wagha, kwenye uwanja wa vita, yawache huko huko. Usichukue maneno ukanakili ukaleta huku ukataka kuwafitinisha Waislamu. Yawache, acha habari hizo. Bisuyufihim yawma iltaqa aljam'ani, kwa zile panga zao pale walipokutana makundi mawili. Faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum, wote wao ni kitu kimoja. Wakilahuma fil hashr marhumani, na hao wote katika siku ya ufufuo ni wenye kurehemewa. Kwa hivyo as-sukutu amma shajara bainahum, kunyamaza, kuyawacha yale yaliyotokezea baina yao. Jambo la nane, adamu al-khawf fima yurwa min akhta'i sahaba, kutozama kwa yale yaliyosimuliwa kimakosa au kwa yale makosa ambayo yametokezea kwa wao, kama vile mmoja kutoa fatwa ambayo haiendani na vile alivyosema Mtume sallam, kuyawacha hayo pasi na kuyaingilia. Kisha tukamchukulia dhana njema, dhana nzuri sahaba, tukasema la'allahu alikusudia hivi tayari. Na kwa kuwa wao sio maasumin, hawajahifadhika, basi binadamu atakosea madam si maasum. Almasum man asamahu Allah wa humul anbiya. Jambo la tisa, bugh man yubghidhuhum, kumchukia yule mwenye kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile mashia na marafidha, kuwachukia, hakuna kuwapenda. Kwa nini wao watukane wale ambao ni wabora kwetu sisi, ambao sisi tunaitakidi wao ndio waliobeba sheria yetu, kisha tuwapende wao? La, bughdhuhum, kuwachukia hao, hakuna kuwafanyia mapenzi watu kama hao, kwa sababu wao asili yao sio Uislamu. Bughdhu man yubghidhuhum. Ndio maana akasema inna ar-rawafidha sharru man wati'a al-hasa min kulli insin natiqin aw jani madahu an-nabiyya wa khawanu ashaba wa ramawhum bidhulmi wal-udwani. Kwa hivyo kutowapenda hawa. Jambo la kumi na la mwisho, al-iqtida'u bihim, kuwaiga na kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhibiti mambo kumi haya, kisha jitizame. Je, hujaacha msingi wowote katika hii? Kama umeacha, rejea kwa Allah subhanahu. Kuwapenda masahaba ni wajibu, kuitakidi fadhila kwa wao ni wajibu, kuitakidi kwamba kuna wabora kati yao ni wajibu. Tumeelewana na yale yote tuliyoyataja. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo yapasa kwetu sisi kwa upande wa masahaba. Tayib, sual, fama alhukmu liman sabba as-sahaba? Ni ipi hukumu ya yule ambaye anayewatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wanasema ahlul ilmi kwamba idha sabba as-sahaba jumlatan fahadha kufrun, mtu akiwatukana masahaba wote kwa ujumla wake akasema hawa wameritadi au sio waislamu ni makafiri, amemkufuru Allah subhanahu, ameenda kinyume na maelezo ya Allah katika Qur'an. Huyu kwa yule aliyotukana wote. Kisha jambo la pili, Idha sabba man jaa fihi fadlun khasun, akamtukana yule ambaye zimekuja fadhila special kwake yeye, kama vile Abu Bakar, Umar, Ukasha, Bilal, Aisha radhiallahu ta'ala anha, Fatima na wengine, akamtukana mmoja tu au wawili na mfano wake, yule ambaye zimekuja fadhila, zimetajwa fadhila na Mtume sallallahu alayhi wasallam au Qur-an. Wanasema ahlul ilmi, na huyu pia amemkufuru Allah subhanahu, amekinzana na yale aliyoteremsha Allah. Mtu wa tatu ni yule ambaye amemtukana sahaba ambaye hazijaja fadhila kwake yeye, yani sahaba fulani hajatajwa na Mtume sallam katika fadhila, wala sio maarufu, wa mbali kabisa. Tayari wanasema huyu ni irtakaba kabiratan min kabairi dhunub, amefanya dhambi kubwa. Na maneno kama haya na fatwa kama hii ameelezea Ibn Baz katika upande wa kuwatukana masahaba. Idhan yule aliyowatukana wote amemkufuru Allah, alomtukana yule ambaye zimekuja fadhila khas amemkufuru Allah, na yule ambaye alomtukana yule sahaba ambaye hazijaja fadhila khas, kama wanavyosema ahlul ilm kwamba huyu amefanya dhambi katika yale madhambi yaliyokuwa makubwa. Thumma qala, au kabla ya kuendelea, kuna maneno mazuri ameyataja al-Imam at-Tahawi, anasema wanuhibbu ashaba Muhammadin, na tunawapenda masahaba wa Mtume sallam, wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, wala hatuchupi mipaka katika kumpenda yoyote katika wao, ikawa tunampenda kisha tunamtukuza, tunampa daraja ya uungu kama alivyofanya baadhi ya watu kwa Ali ibn Abi Talib. La, yeye ni sahaba, ni bashar, tunampenda kulingana na hali yake. Wala natabarra'u min ahadin minhum, wala hatujieki mbali na yoyote katika wao. Wanubghidhu man yubghidhuhum, na tunamchukia mwenye kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio akida yako iwe, isiyo unawafanyia muwala watu ambao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-Tahawi anasema wanubghidhu man yubghidhuhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, tunamchukia yule ambaye anawachukia wao na hawataji kwa khairi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala nadhkuruhum illa bikhairin, hatuwataji masahaba Mtume sallam isipokuwa kwa khairi. Wa hubbuhum imanun, na kuwapenda wao ni iman. Wa ihsanun, na hiyo ni ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaq, na kuwachukia wao ni kufru na ni unafiki. Wa tughyan, na uovu. Hayo ni maneno ya Tahawi, maneno mazuri, maneno yenye kuituliza mioyo kwa upande wa masahaba wa Mtume sallam. Tuwapende masahaba wa Mtume sallam, tusiwe kama hao wanaowatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema Allah mrehemu, wal Qur'anu kalamullah, na Qur'an ni maneno ya Allah. Sami'tu Sufyana yaqul, nilimsikia Sufyani akisema al-Qur'anu kalamullah, Qur'an ni maneno ya Allah. Wa man qala makhluq fahuwa mubtadi', yule atakayesema kwamba Qur'an ni kiumbe, Qur'an imeumbwa, fahuwa mubtadi, huyo ni mzushi, anazusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lam nasma ahadan yaqulu hadha, hatukumsikia yoyote akisema maneno haya kwamba Qur'ani ni kiumbe. Kwa hivyo huu ni msingi wa tano katika ile misingi saba ambayo ataitaja au ameitaja al-Imam Al-Humaidi katika risala yake hii, kuitakidi kwamba Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na sio makhluq. Na kwa nini? Kwa sababu akida hii imeelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea hayo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Yote akitaka ulinzi katika washirikina, amani, basi mpe amani hata yasma'a khalq Allah au makhluq, hata yasma kalam Allah, asikie maneno ya Allah. Kisha anakuja mtu na falsafa anakuambia a Qur'an ni makhluq. Huyu kama si mwenda wazimu basi anamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, au ameshamkufuru Allah hapo kabla.
Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyoteremsha Qur'an kisha akasema ni maneno yake, wewe unasema kwamba ni makhluk. A antum a'lamu amillah? Antum a'lamu amillah, hivyo nyinyi mnajua zaidi kuliko Allah? Eh? Nyinyi mnafahamu zaidi kuliko Allah? Yeye ndiye anasema maneno yake, wewe unasema a ni kiumbe. Antum a'lamu amillah, hivyo nyinyi mnajua zaidi kuliko Allah subhanahu. Kwa hivyo mtu awe na adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika Qur'an, anasema yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanakusudia kubadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika swala hili pana nukta mbili. Nukta ya mwanzo kwanza, kalamullah, maneno ya Allah, kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yatakallam. Aqida ahli sunna wal jamaa ni kwamba Allah anazungumza, lakini panazalika ndani yake, chini yake, ya kwamba al-Qur'an min kalamihi, Qur'an ni katika maneno yake. Hii ni khas. Ama kuzungumza kwa Allah ni am, anazungumza bima shaa, kwa atakalo, idha shaa, atakavyo, kaifa shaa, vile anavyotaka yeye. Anazungumza anavyotaka yeye, kwa kile anachokitaka, muda anaotaka yeye Allah subhanahu. Na katika maneno yake ni nini? Al-Qur'an. Tumeelewana eh? Naam. Al-Imam al-Bukhari alipotaja katika kitabu chake Sahih al-Bukhari, katika kitabu Tauhid, mlango wa mwisho kabisa, alipotaja aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haq. Aliposema qalu madha qala rabbukum, walisema amesema nini Mola wenu? Qalu al-haqqa, amesema. Imam Bukhari akatia taaliki akasema walam yakul madha khalaqa rabbukum au madha qala rabbukum, madha khalaqa rabbukum, nini ameumba Mola wenu. Allah hajasema nini ameumba Mola wenu, bali kasema madha qala rabbukum, amesema nini Mola wenu. Manake Allah anazungumza. Tumeelewana eh? Kwa hivyo aqida ahlus sunna wal jamaa ni kwamba Allah anazungumza na anazungumza kwa kile anachokitaka, vile anavyotaka, muda anaotaka yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Hili jambo la kuitakidi kwamba Qur'an ni kiumbe au Allah hazungumzi, aqida hii ina madhara yaliyokuwa mengi sana. Miongoni mwa madhara ambayo wanayataja wanawachuoni, annahu nafyun sifatun min sifatillah. Mtu akisema kwamba Allah hazungumzi na akasema Qur'ani ni kiumbe, sio maneno yake, anakanusha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ipi sifa ya Allah inayokanushwa hapa? Yalla bismillah. Sifa ya kuzungumza, si ndio? Wakallama Allahu Musa taklima, Allah anazungumza. Mtu akisema kwamba Allah hazungumzi, amekanusha sifa ya kuzungumza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umeelewa au hujaelewa? Umeelewa eh? Jambo la pili, mwenye kukanusha kwamba Allah hazungumzi, na hawa hukanusha na kusema kwamba inawezekanaje Allah akazungumza na sisi tunazungumza, yani Allah kafanana na sisi, wanakuja na fikra kama hizo eh? La, tunasema Allah anazungumza, lakini anavyozungumza Allah sio kama tunavyozungumza sisi. Jambo la pili ambalo linapelekea au lina madhara ya kusema kwamba Allah hazungumzi, haqiqatul qawli bi khalqi alqur'ani wa anna Allah la yatakallam nafyun li rububiyyatihi. Kuna nini? Nafyun li rububiyyatihi, kukanusha ule ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, usimamiaji wake Allah wa mambo, uumbaji wake na utengenezaji wake wa mambo. Mtu anakanusha. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo liwe hufanyaje? Kun fayakun. Akitaka jambo anasema tu kuwa linakuwa. Tayari ule mujarrad wa kusema tu jambo kuwa linakuwa. Kwa hivyo tayari ameondosha, amemvua Allah subhanahu wa ta'ala na sifa gani? Sifa ya uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na yule ambaye anasema kwamba Allah hazungumzi anamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala, yushabbihu bil jamidat, anamfananisha na vitu vilivyokuwa haviko hai kama vile jiwe, mbao. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza. Kilichokuwa hakizungumzi ni kitu ambacho hakina uhai, au sivyo? Naam. Pia katika madhara ya kukanusha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah anazungumza, nafyun liuluhiyatihi, mtu anakanusha ule uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna alilaha la budda lahu an yatakallam, kwa sababu Mungu lazima afanye nini? Mola lazima afanye nini? Awe anazungumza. Mnakumbuka Musa alayhi salam alipoondoka akaenda, alipoenda, aliporudi akawakuta watu wake wanafanya nini? Wanaabudu sanamu. Akawaambia, Allah anasema alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila, basi hawakuona wao kwamba huyo Mungu wao hawezi kuwasemesha wala hawaongozi katika njia sawa sawa, kuonyesha kwamba kuto kuzungumza ni upungufu. Tumeelewana? Naam. Katika aya nyingine Allah akasema afala yarauna alla yarji ilayhim qawla, hawakuona basi kwamba hawezi hata kuwarudishia kauli, ni upungufu kutokuzungumza. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ukikanusha kwamba hazungumzi, umemdharau Allah subhanahu wa ta'ala, ukaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana haki ya kuabudiwa. Tumeelewana? Kisha akasema wal iqraru birru'ya ba'da al-maut, kuthibitisha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufariki. Ndivyo anavyosema. Haya maneno yalitangulia kule mwanzo, Mnakumbuka eh? Katika baadhi ya chapa yale maneno yametangulizwa, katika baadhi ya chapa yale maneno yame. Tayib, tusomee maneno. Sami'tu Sufyana yaqul al-imanu qawlun wa 'amalun yazidu wa yanqusu. Faqala lahu akhuhu, akasema ndugu yake Ibrahim ibn Uyayna, huyu Sufyan ibn Uyayna mdogo wake akasema, ya Aba Muhammad la taqul yanqus, usiseme kwamba imani inapungua. Faghadiba, akakasirika, waqala, akasema uskut ya sabi, nyamaza wewe kijana, bala hatta la yabqa minhu shay. Maneno haya kwangu mimi yamewekwa kwenye mlango wa al-iman qawlun wa amal. Katika baadhi ya tabaa imewekwa baada ya mlango huu, yalishatangulia na sharhi ilishatangulia. Tunaendelea. Wal iqraru birru'ya, na kuthibitisha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaonekana haonekani? Jawabu, Allah anaonekana. Tumeelewana eh? Fa ankara fi hadha tawaif, wakapinga katika jambo hili makundi mengi sana kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale ambao waliotenda mema wana nini? Alhusna. Alhusna wakasema ni aljanna, pepo. Wa ziada wakasema ru'yatullah, kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waladaina mazid. Mazid imefasiriwa kwa maana ya kuonekana kwa Allah, wa ziada iliyokuja hapa lilladhina ahsanu alhusna wa ziada, kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama. Na wanawachuoni wanazungumza kuhusiana na kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna hali mbili. Kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala fil janna, peponi, hilo ni jambo ambalo limethibiti kama alivyosema Mtume sallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailatal badr la tudamuna fi ru'yatihi, mtamuona Mola wenu kama mnavyouona mwezi. Yani vile mnavyoona mwezi, sio kwamba Allah anashabihiana na mwezi, La, vile mnavyoona mwezi kwamba pasi na kizuizi basi mtauona pasi na kuzongana. Tumeelewana eh? Hadithi ya Mtume sallam ilikuwa sahihi na aya zimetangulia. Kwa hivyo jambo la mwanzo kuonekana Allah fil arasat, katika vile viwanja. Jambo la pili ambalo hili la mwanzo, la pili ni kuonekana peponi, kwa sababu arasati hutangulia kisha ndo huja nini? Watu kuingia peponi. Tumeelewana, na watu kuingia motoni. Fil arasat, kwenye vile viwanja, kwenye mawqif watu watasimamishwa. Wanasema ahlul ilm Allah ataonekana. Wakhtalafu, na wakatofautiana, nani watakaomuona hapa? Ni waumini peke yao au waumini na makafiri na wanafiki au waumini na wanafiki? Wametofautiana. Faminhum man qala yarawnahu almu'minuna faqat, Wapo katika wanawachuoni waliosema katika viwanja vile, mauqifu ile, kabla ya watu kuingizwa peponi na motoni, watamuona waumini peke yake. Tayari eh? Kuna wanawachuoni wakasema watamuona waumini na wanafiki. Kuna wanawachuoni wakasema watamuona waumini, wanafiki na makafiri. Wanawachuoni wametofautiana katika hilo, na Allah ndo mjuzi wa kauli iliyokuwa rajih. Tumeelewana eh? Kwa hivyo kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna hali hizo mbili. Tuko pamoja? Naam. Sasa swali linakuja la mwisho, hal raa an-nabii sallam rabba? Je, Mtume sallam amemuona Mola wake fi dunia, duniani? Tunawafikiana kwamba duniani Allah haonekani, si ndio? Musa alayhi salam alipotaka kumuona Mola wake akamwambia vipi? Lan tarani, hutoniona. Lani hii kwa maana duniani, sio muabadan, kwa maana kwamba mpaka akhera yaumul qiyama hataonekana, la, ni duniani tu. Tumeelewana eh? Duniani hutomuona. Alipotaka kumuona Mola wake Musa alayhi salam, Allah akamwambia vipi? Unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Kwa hivyo duniani Allah haonekani. Sasa swali linarudi, Mtume sallam alipopelekwa Mi'raj alimuona Mola wake kwa macho, alimuona kwa moyo au kifua, au hakumuona kabisa? Umeelewa? Na hii ni duniani eh? Sasa tunajadili kwa Mtume sallam, je, alishawahi kumuona Mtume sallam duniani kwa macho au kwa moyo? Wanaochuoni wakatofautiana, na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema ya kwamba man hadathakum anna an-nabiy sallam ra'a rabbahu faqad kadhab. Mama Aisha anakanusha kabisa kabisa kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala duniani, kwamba Mtume hajawahi kumuona kwa macho. Mama Aisha anakanusha kumuona Mtume sallam Mola wake kwa macho. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anathibitisha kwamba Mtume amemuona Mola wake kwa fuadi hii, tayari kwa moyo wake au kifua chake. Kuna kukinzana? Hakuna kukinzana, si ndio? Manake Mama Aisha yeye anakanusha kuonekana kwa macho, Ibn Abbas yeye amethibitisha kuonekana kwa moyo. Tumeelewana? Kwa hivyo hakuna kupishana katika kauli hizi mbili. Kwa hivyo kauli rajih ni kwamba masahaba wote wanawafikiana kwamba Mtume sallam hajamuona Mola wake kwa macho. Basi kama kamuona ni kwa moyo ambao ameitaja nani? Ibn Abbas.